Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abi Hurairata radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man ghada ila almasjid au raha, yule atakayekuwa anaenda msikitini asubuhi na jioni, aadda Allahu lahu fil jannati nuzula, mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamwandalia makazi mema katika pepo. Kullama ghada au raha, kila pale atakapokuwa anaenda msikitini asubuhi au jioni. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inaonyesha kiasi gani kuna umuhimu wa mtu kwenda kuswali katika msikiti. Kwa bahati mbaya sana, wengi katika sisi hatupendi kwenda msikitini kuswali, na hata watu wanapokwenda kuswali katika msikiti, ikipigwa tu asalamu alaikum warahmatullah, watu mbio wanakimbia. Sijui ni kitu gani ambacho watu kinawakimbiza katika msikiti. Watu wanachelewa kuingia misikitini na watu wanawahi kutoka misikitini, na watu hawapendi kwenda kuswali misikitini. Utamkuta mtu time ya swala imefika, yuko nyumbani kwake, adhana anasikia, msikiti uko karibu, lakini mtu anaswali nyumbani kwake. Hii ni moja kati ya fadhila ambazo Mtume sallallahu alaihi wa sallam amezizungumza kwamba mtu ambaye atakuwa anaenda msikitini asubuhi jioni, asubuhi jioni, maanake hizi ndio time za uvivu. Kwa maana mtu hakuna time ya uvivu kwenda msikitini kama swala ya alfajiri na ile swala za usiku magharibi na isha. Sasa mtu ambaye atakuwa anaenda msikitini katika nyakati hizi, kila pale anapokwenda Allah subhanahu wa ta'ala humwandalia makazi mema katika pepo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuswali swala za jamaa katika misikiti kwa wakati, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo yaliyokuwa mema kwa matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.